Unahisi kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kiko sahihi? Kwa sababu nimeona pia mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam akimshutumu kutokana na ile ziara yake ambayo anaifanya kule, inaonekana kama haina manufaa kwa sisi wa Tanzania. Sana sana anaonekana kama anaichafua Tanzania aliyakuwa na yeye pia ni Mtanzania.
Kwanza niseme kitu kimoja. Hivi wakati yeye anapigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu, hiyo tulikuwa tunasafisha nchi au tulikuwa tunachafua nchi? It's obvious kwamba mimi nimeshangaa binafsi kwangu kumsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akisema kwamba anachafua nchi, lakini wakati yeye anapigwa risasi Lissu, sio kumsikia nani Makonda anazungumza anasema kwamba mbona hili swala limetokea na ni baya, akalikemea ili linachafua nchi, eh? Kwamba wale ambao wamefanya ile tukio wakamatwa na vitu kama hivyo. Lakini sikuwahi kusikia anazungumza hivyo. Lakini sasa hivi yeye kwenda kuzungumza kule ndio imeonekana kama it's a big deal, na yeye anasema kwamba anachafua nchi. Tena akaenda mbali zaidi akasema kwamba yeye ni mgonjwa na akija sio afika Mirembe na kitu na vitu kama hivyo. Mimi nafikiri hizo ni siasa za porojo. Lakini pia si nje ya siasa za porojo, yani ni kwa upande mwingine sio binadamu, sio Tanzania. Nafikiri kama Makonda, kama Mtanzania mwingine angezungumza tu kwa lugha nzuri, bwana kuna haya yamezungumzwa, lakini labda yangesofiwa kwa namna hivi na namna vile. Na hata kama Makonda, mimi Lissu angezungumza Tanzania, dunia nzima sasa hivi ni kijiji. Leo hii naweza nikazungumza hapa sasa hivi, lakini wakasikia South Africa, wasikilize, wakasikia Asia, wakazungumza, wakasikia Marekani na kadhalika, kwa muda mdogo tu, katika sekunde moja. Kwa hiyo tusione kwamba mtu kwenda kuzungumza kule nje basi ndio anachafua nchi, ili hali kwamba kuna mambo mabaya ambayo yanaendelea Tanzania ambayo yanatakiwa yasemewe. Na yeye akijienda kusema, yeye kama Mtanzania anaruhusiwa kuzungumza popote, kama binadamu pia, kama Mwafrika. Kwa hiyo amezungumza kule kwa maana nzuri tu katika media. Unaweza ukapangia watu wa media kwamba sisi tukahojiwa sisi kuhusiana na mambo yetu. Mbona sisi tunawashirikisha watu wa nje kwenye mambo mengi tu, tunaomba msaada, tunafanya nini?
Sasa hauoni kwamba wao wanaona kwamba si sahihi kwa sababu Tundu Lissu sasa hivi ameamua kufanya ziara ambayo kule kule nje amehojiwa BBC, amehojiwa maeneo mengine tofauti tofauti kwenye vyombo vya habari. Hukuona sasa watu hawaoni kwamba kile kitu ambacho wanachofanya wao wanakiona kama ni sehemu ya kuichafua Tanzania? Hakulikuwa kuna haja kwamba Tundu Lissu sasa kurudi nyumbani, then baadaye sasa labda inawezekana kukatokea kama mwafaka mwingine, kwa sababu kitu ambacho anachokifanya ni sana sana zaidi kama anaichafua Tanzania zaidi kuliko kuinyanyua labda Tanzania kwa hiki ambacho kilichopo sasa hivi.
Mimi si msemaji wa Tundu Lissu, lakini nilipomsikia hata yeye mwenyewe anavyosema kwa kauli yake kwamba bunge kama sehemu ya mamlaka haikufuatilia kuhusiana na matibabu yake na mpaka alipofika pale na mpaka hapo alipo, yeye alivyosema sasa kwamba yeye afanye ziara in such kwamba yeye bado yuko kwenye matibabu. Yeye ameenda pale amehojiwa, lakini bado yuko kwenye matibabu yake. Na hii sidhani kama ni sahihi sana kusema kwamba lazima aje azungumze nyumbani, eh? Kwa nini mambo mengine bado tunazungumza nje pia? Kwa uchafu huo uko wapi haswa? Kama mimi nitazungumza hali halisi, kuna hiki na kile hakijakaa sawa, alafu unaniambia kwamba ni uchafu. Maanake nini? Akija hapa nyumbani wataja kusema kwamba oh, usiongee, ukiongea hayo na nini, wewe sio mzalendo, umetumwa na mabeberu. Au ukitoka kule nje pia ukaenda kuzungumza nako utaambiwa kwamba unachafua nchi. Sasa akazungumze wapi? Tuzungumze chumbani? Tuzungumze wapi? Mtu ana haki yetu ni haki ya kila mtu yeyote yule Mtanzania kutokana na katiba zetu, kutokana na sheria zetu, kwamba mtu anatakiwa atoe maoni popote, na ndio uhuru wa mtu, lakini pia ni uhuru pia wa press, kwa sababu kama BBC wao ni uhuru wao wa kumhoji mtu yoyote. Wao hawajaambiwa wahoji watu wa nani wa Uingereza peke yao, wanaweza kuhoji popote vile kwa mtu yoyote yule duniani. Na ni haki ya binadamu, ni haki ya binadamu pia kuongea.
Neno lako kuhusiana na haya majibishano ambayo sasa hivi yanaendelea kati ya Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Tundu Lissu, una kipi cha kuzungumza hapa kati?
Mimi nadhani ni busara itumike zaidi. Sisemi kwamba Makonda, mimi shida yangu kwa Makonda sasa ni lugha inayotumika, eh. Na kuzingatia kwamba kuna wale binadamu, lazima utumie hekima kuzungumza mambo haya. Kama kweli unajua kuna pande mbili, Makonda yuko upande wa serikali. It's obvious atatetea serikali. Lakini sasa tumia basi hoja mzee, eh? Ongea kwa hoja, ongea fact kwamba hivi tuambie kwamba watu hawatekwi Tanzania. Tuambie watu hawauawi Tanzania. Tuambie kwamba kuna uhuru wa kutosha wa kuongea watu Tanzania. Kuna uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Tupe evidence. Yule bwana kule kazungumza, Tundu Lissu kazungumza kule kasema kwamba watu wameuawa kwa mfano Kibiti zaidi ya 380, eh?
Kazungumza hivyo, kasema kuna hali sasa hivi media nyingi yani bila kumsifia kiongozi na nini wa nchi, media hazifanyi kazi zao vizuri, hakuna uhuru wa kutosha. Kazungumza kuna mambo ya haki za vyama vya siasa sasa hivi, watu wanafungwa, wako bado wako kule nani, kama sasa hivi kuna kesi za kisiasa zimekuwa nyingi, ukiguswa kidogo naambiwa kwamba uchochezi, mkiongea ni uchochezi. Sasa Makonda alitakiwa aende kwenye zile hoja aseme kwamba hivi vitu si sawa, amini si kweli kutokana na A B C D. Yaani tunaenda kihoja. Sasa kwanza kumwambia mtu kwamba wewe bado mgonjwa na nini nini, eh? Sasa hapo unaondoka kwenye point, unaenda kumwataki mtu kama mtu alivyo. Kitu ambacho si sahihi na sio Tanzania. Eh? Sio sawa kabisa kusema ukweli. Kwa hiyo nafikiri tutumie busara zaidi, tufanye vizuri. Tena tusipokuwa makini ndo kama wanajinsi wanavyorespondi hivyo. Mpaka nikasikia ndugu yangu Polepole pale na akasema kwamba bwana yule mwandishi Steve ni mwana CCM, mwanachama wa CCM. Sasa kwa sisi tumesoma mambo ya habari, unaona kabisa kwamba kwa jinsi alivyofanya Steve ilitakiwa afanye hivyo kwa sababu yeye ni mwandishi pia wa mambo ya kiuchunguzi. Kwa hiyo huwezi kuniita mimi unanihoji unataka tu yani na mimi niwe upande wako. Sasa tutafanya interview gani? Utafanya interview gani? Kuna hiyo ni interview au kitu gani? Ile tena ile ni hard talk. Kwa hiyo unahojiwa, unaweza ukachokonolewa ukafanya vitu kama hivi. Ndio maana nikasema kwamba na rais aende kule, Magufuli aende kule akahojiwa na yeye, kwa sababu na imani kabisa kwa weledi na jinsi ninavyofuatilia hard talk kwa muda mrefu, mimi binafsi kama ninavyoifuatilia na ninavyojua, kwa sababu kuna marais wengi wamehojiwa na viongozi wengine duniani wamehojiwa, lakini Steve na waongozaji wengine wa kipindi waga wakai upande wa nani wa yule anayehojiwa, wanakaa upande mwingine wa huku ili kumchokonoa mtu ili aongee na vitu kama hivyo. Kwa na imani kabisa, na imani rais aende pale, na najua akishaenda pale, na imani kabisa Steve atakuwa upande wa, yani atazungumza as if kama vile mwisho wa siku watu wanaweza kusema huyu bwana ni mwanachama wa ACT sasa au wa Chadema. Kwa sababu na imani kabisa atakuwa upande mwingine wa shilingi, atakuwa anamwataki mheshimiwa rais, ili yeye aone kwamba atatoaje majibu, ataendaje jinsi alivyofanya kama alivyofanya kwa Lissu. Kwa hiyo ndio weledi wa uandishi wa habari. Sio lazima wakae upande wa ule mtu ambaye unamhoji. Na hiyo haimaanishi kwamba ndo tayari ameshakuwa mwanachama wa CCM. Kwa watu wanamisi kitu pale, huo ni weledi wa uandishi wa habari.
Okay. Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu. Wao wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.